Ni kwamba tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi nchini EACC imeanzisha uchunguzi kumhusu spika wa bunge la kaunti ya Laikipia Lantano Nabaala kwa madai ya kughushi cheti chake cha masomo ya sekondari. Kwenye operesheni kali, maafisa wa EACC walivamia makazi ya spika huyo maeneo ya Nanyuki, Rumuruti na Doldol, wakikusanya stakabadhi wanazoamini zitathibitisha kuwa spika huyo alighushi cheti alichotumia kutoa nafasi hiyo. Anaarifu zaidi Yugen Nambeka.
Katika operesheni huko kaunti ya Laikipia, maafisa wa EACC walifika wakiwa na lengo moja, kukusanya ushahidi wa kuthibitisha madai ya kughushi cheti cha masomo dhidi ya spika wa bunge la Laikipia Lantano Nabaala. Kikosi kilichokuwa kimejihami vilivyo kilitekeleza msako ulioruhusiwa na mahakama ya hakimu mkuu wa Nyeri kuhusu kughushi cheti cha masomo ya sekondari ambayo alitumia kutwaa wadhifa wa uspika mnamo mwaka 2022. Msako ulilenga afisi yake katika makao ya bunge la kaunti ya Laikipia mjini Nanyuki, afisi za bodi ya bunge la kaunti mjini Nyahururu na afisi za kusimamia wafanyakazi eneo la Rumuruti. Kwa mujibu wa EACC, operesheni hiyo imefaulu ikipata ushahidi mkubwa wa kupiga jeki juhudi za uchunguzi huo ambao unakaribia kukamilika. Katika taarifa, EACC ilisema tume inalenga kurejesha mshahara na marupurupu ya takriban shilingi milioni 15, fedha zilizolipwa kwa mshukiwa kati ya mwezi wa Oktoba mwaka 2022 hadi sasa. Hata hivyo, spika huyo hajazungumzia suala hilo, kukubali au kukanusha. Yugen Nambeka, NTV.